Mmoja pale tukaambia tunakuulizeni swali hili mnaonaje? Hapana. Tunakwenda kwa wawakilishi wao. Kwa lugha ya Kiingereza wanaita deputies. Maana wewe mwenyewe hupo, deputy wako yupo. Unaipeleka kule. Nasema budget iliyopendekezwa ndio hii. Wale wana haki wakasema hapa natoa shilingi hapa, mbona pesa nyingi zinatumika katika ulinzi? Mwingine kula la ulinzi wenyewe ongeza pesa. Ile ndio demokrasia yenyewe. Ile bajeti iliyopitishwa pale ndio mnakwenda kuitekeleza. Lakini haiwezekani bajeti iliyopita pale, mshahara wa katibu mkuu huku ni shilingi 100, yeye huku mnamlipa 1000, mnasema ndio tulivyoambiwa na Mheshimiwa Rais. Hapana. Amri kama hizo ziliweza kufanyika hapa Zanzibar baada ya mapinduzi. Baada ya mapinduzi hapa, kazi ya kwanza iliyofanyika baada ya mapinduzi ni kuifuta kabisa katiba ile tulitoka nayo Lancaster House London. Tukaiondoa. Tukasema rais hapa sasa anaendesha nchi kwa decrees. Lakini 1984, miaka 20 tu baada ya mapinduzi, tulikubaliana wenyewe kwamba tunaunda katiba. Rais wa mwanzo Zanzibar hakuapishwa kwa katiba. Katiba gani kaapishwa nayo? Kaapishwa tu kwa Qur'an kwamba yeye atamcha Mungu, atende haki. Lakini Mzee Jumbe alipoingia 72 mpaka mwaka 80 ndio alioanzisha Baraza la Wawakilishi. Sasa nataka kuwasikiliza wananchi wanasemaje. Alipoanzisha Baraza la Wawakilishi na yeye akagombea urais. Aliposhinda urais mwaka 1980 aliapa kwa katiba ya muda. Mwaka 1984 tukatengeneza katiba permanent. Kwa hivyo sasa hivi kitu chochote kitatangazwa na serikali, wewe una haki, si lazima uwe mwanasheria au mtafute mwanasheria kusaidia. Raia tu una haki kuisoma katiba. Hili lilitangazwa huko nyumba kuu, nyumba kubwa, linaendana na katiba. Kuna mambo chungu yanatangazwa hapa hayaendani na katiba. Kuna mambo yanapita hapa katika nchi hii mengine ya kusikitisha kabisa, haendi na katiba. Katiba yetu ya Muungano, katiba yetu ya Zanzibar inasema hasa, nafikiri katiba ya Zanzibar ukienda ibara ya 12 mpaka ibara ya 13 inasema wazi kabisa kwamba raia wa nchi hii ana haki kutoa maoni yake saa yoyote anayotaka. Na ikiwa katika maoni yake yale kamsema rais, kamsema makamu wa kwanza, kamsema makamu wa pili, kamsema sijui waziri kiongozi, kamsema sijui waziri, anayo haki ya kufanya hivyo kwa misingi ya katiba na sheria. Na ikiwa imeonekana na serikali kwamba huyu mtu ni mkorofi, anataka kututenganisha, kutuharibia hali yetu ya amani na utulivu, katiba hiyo hiyo inatoa provisions, kuna sheria zake. Mnakwenda kwa Attorney General, si mnakwenda kwa jaji mkuu. Jaji mkuu yeye hawezi kutoa hukumu hizo.